Mshukuru Mama Nurdin kwa ni mzazi wetu, kijana wake amemaliza, lakini amekuja kutuunga. Lakini napenda nitumie mfano wa kijana wake Nurdin Mohamed Hamza ambaye sasa hivi hatuko naye. Ni kijana ambaye amewainspire watoto wengi Ihsan, amewaachia athari kubwa sana.
Sikulea peke yangu, nimelelewa mwanangu. Mimi nakuja, ikija hapa nakuja kumwendeleza, na nashukuru sana kwa maadili. Ni shule nzuri tena kwa kula, alhamdulillah. Ananiambia mama nakula chakula kizuri kuliko cha nyumbani.
Division 1 ambayo haina character building, haiambatani na tabia nzuri, haiambatani na ethics, Division 1 hiyo haitusaidii, haina maana kwetu. Tunataka mtoto afaulu, apate Division 1, lakini akiwa daktari awe mwadilifu, akiwa injinia asije akapunguza vipimo, akiwa mwanasheria awe mwadilifu, akipewa ofisi za umma atende haki. Tumeona katika jamii kuna gap la malezi. Tuna Division 1 nyingi nzuri, lakini Division 1 hizo ambazo zimetengeneza wataalamu, lakini hatuoni mchango wao chanya ambao una manufaa na jamii. Tunaamini kwa namna tulivyojikita na kwa namna tunavyoendesha program za kimalezi, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunaamini baada ya miaka kadhaa Ihsan itatoa vijana ambao watakuwa na mchango mkubwa kwa maisha yao wao wenyewe, lakini na taifa kwa ujumla.
Kwenye swala la malezi, shule ya Al-Ihsan inajitahidi sana, kwani ina walezi wa kike ambao wanahusika na kusimamia watoto wa kike na pia ina walezi wa kiume wanahusika na masuala ya kiume, lakini inahifadhisha wanafunzi Qur'ani, maanake wanasimamia dini vizuri, lakini pia kitaaluma mashallah wanajitahidi.
Nashukuru kapata division nzuri. Ilivyotokea matokeo mwanangu kawa division 1 ya 7. Nashukuru mwanangu kapata maadili ya kutunga kitabu ambapo sikukijua mpaka nilivyokwenda kwenye graduation nikajua kama mwanangu katunga kitabu kwenye mahafala. Namshukuru Mwenyezi Mungu, na yote ni matunda ya Ihsan.
Mwanangu alikwenda pale, ametoka shule, ameanzia huko Zanzibar, shule sitaki kuitaja ni shule gani, lakini amefika pale alikuwa haelewi chochote kwa kifupi. Yaani alikuwa yuko chini sana, lakini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu na uwezo wa walimu wa shule ya Ihsan amefikia pazuri sana sasa hivi, kiasi kwamba ameanza form 1 mpaka amemaliza form 4, amepata matokeo mazuri mpaka nikaona bora nimwache aendelee pale pale, kwa sababu naiamini ile shule kwamba imempa mwanangu matokeo mazuri sana.
Marasmi dirisha la usajili wa kidato cha kwanza 2025 rasmi limefunguliwa na tupo Zanzibar na tumekuja kwa kishindo tukiamini Zanzibar ni moja ya catchment area ya Ihsan kubwa sana. Kwa hivyo hatuwezi kufanya ziara ya kimasomo tukaacha kukutana na wazazi wetu.